Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndugu zangu wafiwa, waombolezaji wote, kama alivyosema ndugu yangu mchungaji Simchimba, mimi ni mwenyeji wa kijiji hiki, mwenyeji wa Itepula. Nina hakika wengi tunafahamiana, lakini shukuru pia kwa kunipa nafasi na mimi niweze kusema walau neno moja mawili. La kwanza, nitumie fursa hii kuwapa pole sana wafiwa wote, na kama alivyosema mchungaji, kifo kipo kwa ajili ya kila mtu na kila mwanaume, kila mwanamke aliyezaliwa kwenye tumbo la mwanamke, basi siku moja atakufa. Kwa kila nafsi itaonja mauti. Mzee wetu Mwamahonje amepigana vita yake, mwendo ameupiga na hatimaye amefika safari yake ya mwisho. Kwa imani yetu ni kwamba siku moja tutakuja kukutana naye. Kubwa huwa tumuombee pumziko la amani huko ambako tayari ameshakwenda. Tumie fursa hii pia kuwapa pole sana, kama nilivyosema, wadogo zangu na wengine labda wakubwa kwangu, lakini zaidi Fred ambaye nadhani nimekuwa naye muda mwingi, pamoja na wenzake wote na mama zao na ndugu zao, dada zao, wajomba, niwape pole sana, niwape pole sana. Kama tulivyosema, tunasikitika kwa sababu baba tulimzoea, lakini hatuhoji kwamba kwa nini amekufa. Tukihoji kwamba kwa nini amekufa, tutakuwa tunahoji pia uumbaji wa Mungu wetu. Kwa hiyo tukubali kwamba kifo kiliumbiwa sisi, tumuombee mzee wetu kwamba ametangulia mbele ya haki. Mimi niseme Mungu awatie nguvu, awape faraja, lakini pia awape mshikamano zaidi kama familia mnapoendelea kuomboleza kifo cha mzee wetu. Kama nilivyosema, tulimpenda sana, alitufaa sana, lakini Mungu ameamua kumuita kwa wakati wake, na tuamini hivyo kwamba na sisi siku moja tutaenda huko. Mwisho niseme mimi niko Lindi kama mkuu wa mkoa, na bahati nzuri jambo hili limenikuta nikiwa likizo, basi na mimi pia Mungu amenipa nafasi ya kushiriki msiba huu. Naomba tu niseme kwamba tuko pamoja, na mimi namwombea mzee wetu.
Marehemu Mzee Jackson Mwamahonje. Marehemu Jackson Mwamahonje alizaliwa mwaka 1926 katika kijiji cha Itepula wilayani Ileje. Marehemu alianza kuumwa mwaka jana mwezi wa tatu. Alipelekwa Mbozi Mission kwa matibabu na kupata unafuu, kisha akarudishwa nyumbani. Baada ya miezi kadhaa alianza kuumwa tena na kupelekwa Mbozi tena kwa matibabu zaidi, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi. Alipelekwa Mbozi Mission akarudishwa tena, alafu akapelekwa Dar es Salaam. Akiwa Muhimbili alipata nafuu na kurudishwa nyumbani tena. Akiwa huku nyumbani hali ilibadilika tena na kuwa mbaya zaidi, ndipo alipopelekwa Mbozi Mission tena kwa matibabu zaidi hadi Jumatatu, hadi siku ya Jumapili pale Mbozi Mission marehemu alipatwa na mauti.
Chaula, tumetokea Tunduma, tunaungana nanyi katika maombolezo haya, ndio maana tupo hapa. Nimesimama kwa niaba ya timu ya Sikanyika FC pamoja na wafanyabiashara ambao wanashirikiana Na ndugu yetu Hasani Haonga. Wamenituma tunakabidhi shilingi 127,000. Tunamkabidhi Hasani Haonga. Asanteni.
Makofi mengi jamani na vigelegele. Mara baada ya hao tunaomba wanaitepula wanaoimba.
Kwa kile ambacho tumepata kama shilingi 50,000 kwa tunapenda tumkabidhi ndugu Hasani.
Makofi jamani. Makofi mengi. Asante sana.
Sisi ni bodaboda wa Tunduma, tumesikia hii tatizo kutoka kwa Hasani Haonga, tukaona budi tusimwache, tumeambatana naye pamoja, tumepata shilingi kama 50,000, tunataka tumkabidhi Hasani.
Makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi jamani.
Kina mama tunaomba utaratibu hapo kwenye kuaga, msizunguke pande zote, mpite upande mmoja kama mmepewa. Tunaomba sana kina mama. Tunaomba sana. Hapo kina mama msiwekee mstari ili mweze kuaga mwili wa baba yetu kwa urahisi zaidi. Tunaomba kina baba msitangulie mbele, mfuate mstari huko. Mfuate mstari, msiingilie mbele. Msiingilie mbele, mfuate mstari.
Hajavaa kiatu kimoja, arudi nyuma achukue kiatu cha mtoto wake, kipo huku. Kuna kiatu kimeokotwa, mama mmoja amedondosha kiatu cha mtoto wake. Kwa hiyo
Naitwa Shizia Jackson Mwamahonje.
Okay.
Ni mtoto wake wa tatu.
Mtoto wake wa tatu.
Mzee alikuwa anapenda kupokea watu wageni sana. Alikuwa anapenda kujenga nyumba, kwa mfano amejenga nyumba Ipepula, Tunduma.
Asante kwa wale wote tulioshiriki. Ndugu wafiwa.
Hapa tupo wengi zaidi ya 25.
Okay.
Mimi la kwangu ninaomba tuwe pamoja, tuelewane, tuishi kama mzee jinsi alivyokuwa tulikuwa tunaishi naye.
Okay. Asante sana.
Mimi naitwa Meshaki Nduka John.
Okay.
Huyu marehemu ni babangu mdogo.
Okay.
Na wakati huo huo huyu ndiye alikuwa babangu mlezi. Kufuatana na tabia yake ya kulea watu wengi, kupenda wageni, nilifikia kwake akanilea, akanifikisha mahali hapa nilipofika.
Okay.
Na alikuwa amelea watu wengi sana. Tunasikitika kwa kupoteza mtu mkarimu na mtu makini. Moyo unauma sana, lakini basi ni Mungu ameamua.
Okay.
Tutafanya nini? Naumia sana kwa sababu alikuwa ni babangu mdogo, lakini ni kama babangu aliyenizaa kwa moyo aliokuwa nao.
Hata wajukuu zake ambao ni wanangu nao wanaomboleza, wanalia sana kutokana na jinsi alivyowalea. Nakumbuka wakati na watoto wadogo aliniambia, kwa sababu inaonekana hao watoto kuwalea hujui, unakuja kuchukua maziwa nyumbani. Nikawa narudi hapa kuchukua maziwa na maparachichi ananipa, naenda kulea vijukuu vyake sababu yao.
Lakini kuna neno moja ambalo sijui lina ukweli gani, ni kuwa alikuwa anawakusanya pia hata wajukuu ambao walikuwa wako mbali, ikiwa kama mtoto wake wa kiume amezaa na mtoto wa watu huko nje, lakini alikuwa na uwezo wa kumleta nyumbani na bila maneno yote na akawa anamlea. Huyu kuna ukweli gani?
Alikuwa anawakusanya wote kutoka sehemu mbalimbali, amekusanya watoto kutoka wajukuu kutoka Tukuyu, kutoka Iringa, kutoka Dodoma, anatuma watu wanawaleta, ili mradi ana uhakika kwamba ni mtoto wake wa kiume alizalisha kule.
Okay. Asante.
Mpaka sasa hivi wapo hapa, anaendelea kuwalea mpaka mauti ilipomkuta. Na wahusia ndugu zangu kusema kwamba wawe na moyo kama waliokuwa nao babangu, wawalea hao watoto vizuri, wasiweke makataba kusema labda huyu ni sio mtoto wangu na huyu sio wangu.
Okay.
Wawakusanye kama alivyokuwa anakusanya yeye, wawalee vizuri, wawe na mshikamano na umoja pia.
Kwa jina naitwa Chemwe Jackson Ndema, ni mzaliwa wa kitongoji hiki.
Okay.
Kiujumla mzee wetu tumeishi naye kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi. Tumeona mambo ambayo ameyafanya kwa kipindi cha miaka yote hiyo. Tumeona amekuwa ni mzee wa tofauti, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kupokea watu wa aina mbalimbali bila kujali ni mtu wa aina gani. Lakini pia amekuwa ni mtu ambaye akiishi na makundi yote bila kubagua. Lakini pia ameweza kuishi na watoto wake kwa tabia za aina mbalimbali. Mpaka hapa leo hii anapoondoka, yamekuwa na maombolezo kwa kila mmoja, na tumeondokewa na mzee ambaye tunaamini hatutompata mzee wa namna hii kwa maisha aliyoishi mzee kwa kipindi cha uhai wake. Kwa hiyo tunaamini tumepoteza na tumeachiwa na pengo kubwa sana. Kwa nafikiri haya ni machache ambayo mzee wetu kwa kipindi cha uhai wake aliyaweza kuyamudu, hasa upendo alihakikisha kudumisha upendo. Ilikuwa hawezi ukafika hapa nyumbani kwake ukaondoka bila kula chakula. Kwake ilikuwa ni sumu.
Wacha.
Nafikiri kwa watoto wake ambao wamewaacha, kwangu binafsi nafikiri kama ni shule wamejifunza kuiona jinsi gani baba yao alivyoishi, kwa sababu hakumbagua mtu mpaka kwa kipindi hata kwa kuondokewa na kwa watoto wake wengi kutoka, lakini bado ameendelea kuishi na wajukuu.
Okay.
Kwa hiyo ninashauri watoto wanaobaki waishi kwa mshikamano na wadumishe na kuenzi njia zilizopitia baba yao, kwa sababu zimemfanya mpaka leo hii unaona umati mkubwa umemzunguka na hivi ni kwa sababu ya alivyoishi na watu.
Daudi Kibona, diwani kata ya Igamba.
Okay, asante.
Msiba huu umetugusa wengi. Ni mzee ambaye alikuwa ni mshauri sana kwenye shughuli za maendeleo na alikuwa ni mpiganaji kwenye shughuli zote za maendeleo.
Okay.
Michango yote ya serikali alikuwa ni mzee ambaye alikuwa anaitikia kwa nguvu zake zote. Kwa kwetu kama kata ya Igamba ni pigo kubwa sana ambapo kimsingi haliwezi kuzibika.
Okay. Asante, asante sana. Lakini neno moja kwa familia ambayo mzee alikuwa anaikusanya kwa pamoja, lakini leo ameiacha hiyo familia, neno ambalo unaweza kuwashauri watoto wake.
Kwa familia tunasema tu washikamane na pia wakubali kwamba hii ni kazi ya Mungu, kazi ya Mungu haina makosa, lakini cha msingi na wasihi kwamba washikamane, waungane kwa pamoja, wanie mamoja ili wasiweze kutawanyika.